Kwa mambo haya nani unaanza kunyekenya namna hiyo mapema hivyo? Wenzako uchungu ndo wanaumwaga, naona haya umepiga magoti hivi kitu gani? Hebu kaa vizuri basi. Jamani, kaa mwanangu.
Mama tumbo.
Sikiliza nikwambie, sikiliza, nyamaza taratibu. Tunaenda taratibu, sawa? Sikiliza nikwambie, jikaze. Ukisikia mtoto wa kike kajikaza, ndo mambo yenyewe haya. Kuitwa mama si mbugira mbugira, na kuitwa mama sio mchezo. Ukisikia mtu anaitwa mama, mheshimu, sawa? Kitu kingine ninachokwambia mwanangu, ushaanza kufikia hali kama hii. Haya, na huyo alokupa hiyo mimba yuko wapi?
Mama bwana mtu achane na naomba tunipeleke hospitali.
Sio tuachane na hao, hospitali utaenda kwa miguu.
Ah, mamangu mimi nakufa mamangu.
Aufi, kakwambia mtu unakufa na mimba nani? Hospitali hauwezi kwenda kwa miguu. Kumuona pale nesi mwenyewe anataka chambi chambi. Sina senti tano, maskini ya Mungu. Watoto wetu nyie wa siku hizi mkiambiwa na mama zenu hamtaki kusikia, eh? Nikikwambia mwanangu angalia, we mradi ukiona suruali unaona wanaume tu. Ukiona suruali mwanamume haya kashakujaza ile tumbo na kashakuacha. Umeenda kulichukua mwanamume suruali. Haya sasa tunafanyaje kwa mpango huu?
Mama naomba nipeleke hospitali, mimi nakufa mimi. Mama nipeleke. Mama basi twende hospitali, unataka mimi nife jamani.
Sikiza nikwambie mwanangu. Hebu kaa chini basi. Kaa mwanangu. Pole mwanangu, hebu kaa. Kaa mimi najua. Wewe hospitali kwenyewe unaenda kupiga kelele namna hiyo watakukunguta mikofi. Hebu tulia basi. Umesikia? Sasa ninachokuambia kitu kimoja. Hebu niangalie basi. Ah, funua macho. Funua macho mwanangu. Jikaze, umesikia? Ningojee dakika 3 tu nikakufanyie mpango, kwa sababu hapa hatuwezi kutoka hali hii na miguu. Nitakubeba mgongoni, nitakubebaje mwanangu? Lazima nihangaike kwanza.
Mama basi fanya haraka, fanya haraka basi mama.
Ningojee dakika 5 mwanangu. Nyosha basi miguu. Ah, nyosha mwanangu. Ah. Sogea nyuma, sogea nyuma. Sogea nyuma. Basi pole mwanangu, jikaze sasa, uko peke yako hapa. Umesikia? Ehe, jikaze. Fanya hivyo, afu fanya hivi. Ona. Fanya. Ehe, hivyo kwa taratibu, taratibu. Mimi nakuja sasa hivi, umesikia mwanangu? Dakika 3. Hayo. Yaani dakika 3 tunakuja jamani.
Mungu Baba jamani nisaidie mimi.
Na viatu wenyewe naona.
Oh, mamangu nakufa jamani. Ah, jamani njooni.
We Abduli! Abduli! Abduli subiri mwanangu. Abduli mwanangu, naomba msaada wako. Eh?
Nini tena mama?
Nisaidie bwana Abduli.
Kuna nini tena? Mbona kama huko sawa?
Sikiza nikwambie, dada yako Sabi ana uchungu mkali, umefikia wakati wake wa kujifungua, naomba unisaidie.
Sawa, sawa, sawa.
Sikiliza nikwambie, sio unasema sawa ukategemea nina hela. Unisaidie tu, sina hata mbuni nyekundu unavyoona hapa. Nisaidie mwanangu, nimpeleke mwanangu sehemu salama.
Sasa mama, unajua humu tunaweka mafuta afu kule hospitali ni mbali. Sasa unaona pesa inakuwaje?
Sikiza nikwambie mwanangu, kwanza utu kitu baadaye mwanangu. Mafuta mafuta kitu gani? Hata ukitaka ili dude lako ili nini sijui ili nilijaze, mimi nitajaza. Ni kwanza nimpeleke mwanangu sehemu salama, na kuomba mwanangu, na kuomba chonde chonde nisaidie.
Basi sawa sawa, twende twende twende.
Fanya nipande.
Panda panda.
Nikapande. Nikakuta mwanangu.
Saidia mama, saidia.
Ah, nisubiri kidogo, nilitaka kusahau.
Nakufa mwanangu,
Fanya
Subiri bwana.
nisaidie.
fanya haraka mama, hali yake sio nzuri. Pole, pole.
Oh, Yesu.
Pole. Pole. Mama, fanya haraka mama.
Subiri.
Ufi mwanangu, mbona unakazania kufa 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 na kufa? Kufa si mchezo mwanangu. Baba, taratibu mwanangu
Taratibu. Haya, twende mama. Pole.
Usimkumbatie hivyo bwana, mtamuumiza. Wewe vipi? Twende mwanangu.
Oh, Mwenyezi Mungu mimi.
Atakusaidia mwanangu. Taratibu. Sasa tunatoka nje, usipige kelele. Watu.
Haya.
Jikaze mwanangu.
Mama, siwezi kutembea mimi.
Sasa jikaze, twende basi mwanangu ukapate huduma. Sasa unaposema huwezi kutembea, mimi nitakufanyeje?
Nakufa.
Jitahidi, jitahidi. Pole.
Nyewe mnajua nyinyi au mnaelewa nyinyi?
Yaani mimi tena leo sijui. Wewe nimekuletaje duniani afu unaniambia sijui. Jikaze mwanangu.
Mama, mimi kwanza leo nakuheshimu mimi.
Umeona eh? Basi tena usipige kelele, tunatoka nje kuna watu.
Mama. Dai sawa.
Taratibu mwanangu.
Pole pole. Jitahidi, jitahidi utafika, jitahidi.
Muache sasa kwanza bwana. Tena.
Mwenyezi Mungu niangalie mimi.
Atakusaidia mwanangu. Mizimu yote itakutalalia pamoja, utapona mwanangu. Utajifungua salama, umesikia? Na utaitwa mama mwanangu, jikaze. Utaitwa mama, kazi ngumu mwanangu, jikaze. Taratibu. Jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze mke wangu hivi. Pole pole.
Mama, utatuonesha hapo jamani, nini naogopa jamani.
Twende mwanangu kidogo kidogo. Sasa nikutoneshe una kidonda eh?
Oh, pesa wako bwana aliwa bwana. Bwana, mimi nishafanya kila kitu kwa ajili yako. Yaani kila kitu. Na kile chuma kipo tayari kabisa. Mimi nashangaa nini sijui. Na mganga wako fundi baba. Sijui umenilogea wapi mganga wako baba. Sijui kusini, sijui kaskazini, sijui magharibi. Nikomeshe hivyo hivyo mama. Nigaragaze tu. Yaani ni mama, subiri. Shikamoo mama.
Marahaba za hapa baba.
Ah, kwema tu za huko.
Huko nzuri na sio nzuri sana. Mimi nimekuja unisaidie mwanangu. Nina shida iko hapa. Nikaona kwa nini nipate tabu wakati mwanangu Ansi yupo eh? Na nimeishi vizuri na wazazi wako. Na wewe tumekulea vizuri. Na sasa hivi najua mwanangu una kipato eh? Nikaona kwa nini niteseke au kwa nini niazilike wakati mwanangu upo. Nimekuja mwanangu, naomba unisaidie.
Nikusaidie kuna nini tena mamangu?
Baba, mwanangu nimempeleka hospitali, anatakiwa huduma na mimi sina senti 5. Kwa hiyo nimeambiwa inatakiwa 250,000. Nikaona nije kwako nichukue Ansi. Maana wewe sio mtu wa kuninyima mimi au kukosa kunisaidia wewe. Nisaidie mwanangu.
Sawa mamangu. Nikusaidie 250,000. Sasa ni mwanao gani hapo ambaye wewe unayemzungumzia?
Sabi.
Sawa mama, kweli. Yaani sio kama sina hela. Hela ninayo. Lakini sasa yani asubuhi tu ya leo nimetoka kumlipia mimi demu wangu. Yaani demu wangu mimi kumlipia 700,000. Yaani kodi ya mwaka mzima nimetoka kumlipia. Alafu isitoshe pia alikuwa ana vitu vya ndani hivi. Hivi walikuwa wanakaga nje hivi vitu hivi wanakaga nje. Vitu vya used. Nikaenda kumchukua godoro la 300,000 nikamwekea. Kuna kingine pia nilienda kumwekea, nilienda kuchukua jiko la gesi, alikuwa hana. Nikamnunulia nikampa. Na kitu kingine nilichompa, kitu kingine nunulia.
We Ansi wewe.
Naam.
Utanisaidia unisaidii?
Sasa mamangu mimi hapo nimekuambia kabisa vitu ambavyo nimekuozesha. Nimemlipia kodi ya mwaka mzima 700,000. Nikamnunulia godoro, nimemnunulia na jiko la gesi. Sasa mimi hela nyingine nitoe wapi hapa? Nishakwambia kila kitu mimi mamangu.
Yaani katika hii dunia yote hii hakuna mapoyoyo kama wewe. Wewe ni poyoyo wa mwisho. Yaani mimi unashindwa kunisaidia mimi? Ndugu yako apoteze uhai hivi hivi wakati wewe sasa hivi una kipato na mimi nimeishi vizuri na wazazi wako, unashindwa kunisaidia mimi Ansi kweli wewe? Hivi una roho gani wewe? Mimi nimekuja na shida, Unakuwa hivi godoro sijui vinanisaidia nini? Vinanihusu nini mimi? Mshenzi mkubwa wewe. Unataka faida duniani mbwa.
Wao mama wengine vipi hawa? Yaani mimi niache mimi eti kulilinda penzi langu nilitetee, nije kupata mahanja mimi baadaye kwenye chumba kipya, eh? Nije nikamsaidie mwanao. Wakati mimi nataka kabisa nije kupata mahaba. Mwanao alipokwenda kupata utamu huko mimi nilikuwepo. Nitoe 250,000 mimi nikupe wewe kama mwanao. Ha! Yaani leo mimi nilikuwa nataka leo niende nikapate leo show kama vitu kwa kwenye finali.
Kijumbe. Za saa hizi kwanza.
Salama mamangu, karibu sana.
Asante. Kijumbe. Mimi najua mimi na wewe tumecheza mchezo muda mrefu sana. Na hatujawahi kukorofishana. Unachezesha mchezo vizuri.
Kweli mamangu, na hapa mtaani kote wanamjua Tatu Chenga ni nani kwa kuchezesha michezo ambayo haina ubabaifu naongoza.
Umeona? Mimi mwenyewe najua. Kwa sababu mimi tangu nimeanza kucheza mchezo kwako miaka hii mitatu. Lakini sijawahi kukorofishana na wewe. Hujawahi kuwa mbabaifu. Hujawahi yani kumdanganya mtu ukisema njoo chukue kesho unakuja unampa mzigo wake. Yani kwa hilo nakupa hongera. Nakupongeza sana.
Mama, mbona kama unazunguka mbuyu hivi? Naona unanisifia sana leo kupita maelezo. Kama kuna kitu unataka kuniambia lakini unakificha. Una nini mamangu?
Kijumbe, unajua mwanangu Sabi muda wake wa kujifungua umefika. Kwa hiyo nimemchukua nimempeleka hospitali. Kumpeleka kule hospitali madaktari wamempima. Mwanangu damu hana, mwanangu maji hana, na bado hajajifungua. Yaani mamangu unavyoniona hapa sina hata la. Yaani sina amani ninavyokuambia mwanangu. Na ndio maana nikatoka nyumbani mimi mguu mosi, mguu mbili. Kasema nende kwa mama yangu unistiri aibu hii itakayenitokea mimi.
Kwanza mamangu pole. Huo ni mtihani mzito.
Asante sana.
Sasa hapo mamangu mimi nikustiri nini tena?
Ehe. Yaani sina tala kukwambia. Hapa ninavyoongea na wewe naongea hapa ni gamba tu hili. Lakini moyo wangu wote uko hospitali mwenzio. Yaani mwanangu sijui itakuwaje. Na wewe ndio ulioshika mpini. Najua hutoniangusha. Eh? Kijumbe nisaidie. Jina langu najua liko nyuma. Ni mtu wa sita kupokea, si ndio?
Ndiyo mama.
Ehe. Lakini huyu utakayempa kesho, unaonaje ukimrudisha nyuma afu mimi unipe hizo hela kesho?
Mama angu. Sawa ndiyo una matatizo. Lakini nitakuwa naenda kinyume na mchezo wangu. Hivi nikikupa wewe ili jina Mama Zaolo kaiwai kabisa mtu wa sita naomba uniwekee. Ndio maana kila mtu nimempa majina yake achague anavyotaka. Nisije nikaharibu mchezo wangu maana mimi sitaki ubabaifu. Ndio una matatizo mamangu. Lakini leo nikikupa wewe mimi utanisababishia matatizo kwa sababu mimi Mama Zaolo kaniambia kabisa mtu wa sita nisimpe mtu. Hasa nikikupa wewe mama wangu kweli jamani.
Lakini Kijumbe, eh? Wewe si ndio kama dereva ndugu yangu? Sio kama wewe ni dereva. Dereva akiamua kukutupa kwenye mtaro anakutupa, akiamua kuingiza kwenye shimo anakuingiza kwa sababu yeye ndo kashika usukani. Kwa hiyo wewe utashindwa kunisaidia kweli? Huyo mama Zaolo ana shida kama niliyokuwa nayo mimi. Yaani mwanangu nataka nimpoteze msichana mwenzio hivi hivi kweli jamani? Sina msaada sehemu yoyote unavyoniona zaidi ya kwako. Na ile 500,000 mimi siichukui yote. Nataka 250,000 tu nikaokoe uhai wa mwanangu. Saidie Kijumbe.
Yaani mama najisikia vibaya. Kweli kuna shida kuzidiana. Na mimi najua changamoto za uzazi. Hata mimi nilivyoenda kujifungua mwanangu Chituntu niliteseka mama, usinione hivi. Hem, ngoja nifanye kitu. Kuja kwanza nimpigie Mama Zaolo. Hey, halo Mama Zaolo. Poa shoga yangu. Hem, njoo kwanza nyumbani mara moja.
Njoo, kuna tatizo kidogo. Sasa hivi usichelewe. Changamka basi. Haya, poa. Haya.
Anakuja. We atawahi. Mwambie afanye haraka mama.
Usijali kabisa mamangu.
Tatu Chenga, nimeshakwambia hela yangu sitaki. Sijui tunaelewana? Hivi mnajua mimi mwenyewe na matatizo eh? Miezi mingapi nimekaa kusubiria hela yangu? Jamani, na mimi nina shida. Yaani hapa nikianza kusimulia shida yangu, sio watu 40 wataodondoka au 100. Kama wanaumwa sotoka. Hela yangu naitaka.
Mama Zaolo. Hebu kuwa na utu basi. Kuwa na ubinadamu. Mjali mwenzio. Leo kwake, kesho kwako Mazaolo. Eh? Na isitoshe yule ni rafiki yako. Mlikuwa lake la kwako, la kwako lake. Leo unaenda kumkana kweli? Unamkana mwanangu, unamkana, hutaki hata kumsaidia. Wakati mimi anakusaidia mangapi? Eh? Mnakotembea wote. Mwanangu kila anachofanya na we upo. Kila saa nyumbani utoki, nyumbani ubanduki. Lakini leo unaenda kunikatalia kweli, kunisaidia mimi mwanangu kweli kijumbe. Kweli.
Nikwambie kitu Mama Zaolo. Kuna utu na utulivu. Wewe una utulivu Mama Zaolo. Wewe ushoga wa kinafiki shoga yangu. Afadhali hata mimi nilikuwaka nimetulia mwenyewe. Wewe na Sabrina ndio hivi. Kudanga wote, sijui vijola sare wote, mnapotembea wote sokoni, sijui mboga, kila kitu. Leo hii unashindwa kumsaidia mwenzio kwenye shida. Kweli Mama Zaolo, Kuwa na moyo basi hata kidogo, angalau basi mama.
Mama kwanza samani, huyo mwanao sio mtoto mdogo kusema anapangwa. Sikumfundisha wala sikumpeleka. Umemfundisha wewe mama yake. Upo mama? Tena samani, tusivunjiane heshima. Usitake nibadilike hapa, Tatu Chenga. Nitaanzisha timbuli hapa, alitokea ndaki tuanze kutafutana. Sawa? Ushoge kwa maneno, vijola sawa, lakini sio kwenye matatizo. Jamani, na mimi nina shida zangu. Mama, usinitolee hayo machozi yako hata ukilia chozi la damu. Mimi nikianza kulia bahari tatu najaza. Sijui unanielewa? Ninachotaka ni hela yangu. Naomba tuelewane, nataka hela yangu kesh. Tatu Chenga, kesho mapema nataka hela yangu yote. Sasa ole wako nisikute hela yangu. Unanijua Tatu Chenga. Mione kwanza.
Yaani umekuwa sura kavu kama mkaanga sumu. Yaani mtoto ana roho mbaya yule. Eh? Kwani ukitoa hiyo hela kuna nini? Au wewe ukitoa hiyo hela yatajua? Eh? Hawezi kujua wewe nipe hiyo hela alafu hata kesho wewe ondoka basi asikukute kama unamuogopa basi nisaidie. Mwanangu anakufa hivi hivi. Namwangalia.
Mama, mimi naomba usilie kwa sababu hayo machozi yataisha. Mama, wewe naona unataka mimi niwashiwe moto, si ndio eh? Mama Zaolo umemsikia mwenyewe kwa mdomo wake amesemaje hapa? Leo hii mimi Tatu Chenga nije kuzalilika hapa mtaani. Mama, nisije nikapigwa vichwa. Naogopa nisije nikatolewa meno ya mbele, reception ikatoka. Mume wangu bado namuhitaji kabisa, watoto wangu wananitegemea. Yaani kiufupi mama yangu, hapana. Naomba tu nisamee mama yangu. Nisamee mama, sina cha kukusaidia kabisa yani. Yaani mimi hapa nimebaki na dera langu kama unavyoniona pamoja na kilemba changu. Nitakusaidia nini mimi Tatu Chenga? Sina mama. Hem, nenda hata huko mtaani basi kaazime. Maana mimi hapa tena naona uchulo. Wengine wanalia, wengine wanakuja kubwata, yani hata sielewi. Nenda tu mamangu, nenda mama.
Baba.
Mama. Shikamoo.
Na baza hapa baba.
Salama.
Baba mimi na shida.
Ehe. Shida gani tena mama?
Baba, mwanangu Sabi nimempeleka hospitali. Unajua sasa hivi ni muda wake wa kujifungua. Lakini kibaya zaidi hana damu, hana maji. Sasa umeniambia mimi mwanangu kumsaidia mpaka niwe na 250,000.
Nimezunguka kote nimekosa baba. Nimeamua nije kwako baba. Chonde, naomba nisaidie babangu.
Mama, subiri kwanza.
Nisaidie.
Kwanza mama, pole sana kwa matatizo aliyokukuta.
Asante.
Limenigusa sana hilo tatizo lako. Lakini mama, umeona ili duka sasa hivi? Hapa nilipo juzi tu nimetoa pesa kwenda kuchukua mzigo. Sasa hapa nilipo hata sina kitu. Kwa hiyo nasikitika kwamba sitoweza kusaidia kwa hilo.
Baba, chonde baba, naomba nisaidie. Mama yako nazilika. Mdogo wako atapoteza uhai baba. Naomba nisaidie. Nimezunguka kote nimekosa. Nimekuja kwako nisaidie baba. Chonde chonde nisaidie mamako. Mungu atakusaidia, atakulipa baba. Mimi nitarudisha tu.
Basi mama. Wewe ni mama yangu, sawa? Kwa sababu muda mrefu sana uko ni marafiki na babangu, uko marafiki na mamangu, mmecheza wote. Na mimi Sabi pia ni ndugu yangu. Tumesaidiana sana hapa mtaani kwenye shida na raha.
Ndio.
Hakuna hata siku moja siku ambayo amenifanyia kitu chochote kile kibaya. Kwa hiyo inaniumiza napoona akiwa na tatizo alafu nikiwa nashindwa kumsaidia.
Saidie baba.
Sasa mimi humu ndani nina kiasi cha pesa kidogo nilikihifadhi kwa sababu ya matumizi yangu madogo madogo na shida ndogo ndogo. Kwa hiyo katika hiyo 300,000 ambayo nimehifadhi, mimi nitakupa hiyo 250,000.
Asante. Asante baba.
Ila sasa mama, nina masharti.
Wewe ongea tu. Ongea tu masharti yako.
Kutokana na ugumu wa tatizo lako na ukubwa kabisa wa tatizo lako, siwezi nikakupa masharti magumu, ila naamini masharti nitakayokupa utakuwa umeyaweza. Nitakapokupa hiyo 250,000, naomba mama ukae ndani ya miezi mitatu uwe unajitafuta tafuta tu. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu naamini utakuwa umeshaipata 250,000, utanirudishia ili niweze kuzungusha zungusha itusaidie tena katika riski mamangu, sawa?
Sawa. Wala usijali baba. Usijali mwanangu. Mimi nitakulipa mwanangu. Na utapotoa Mungu atakuongeza mwanangu. Mungu atakubariki baba.
Sawa.
Mimi sina cha kukulipa, Mwenyezi Mungu peke yake ndo atakulipa baba.
Basi mamangu, basi basi.
Atakulipa.
Sawa.
Wesabi, kinachokuuliza kitu gani?
Mama, nadhani mwenyewe unaelewa. Nimekosa mtoto, nimekosa kila kitu.
Sikiza nikwambie mwanangu. Kulia huko unakolia wala sio solution. Utalia leo, utalia kesho, utalia mwaka mzima, lakini hautopata kitu. Sana sana unajiumiza tu mwanangu. Hebu fikiria, eh? Haya, umelia. Asubuhi umelia, mchana umelia, usiku, mwaka unaisha, ndo atarudi. Eh? Atarudi. Tumeshakosa basi, shukuru Mungu. Kama Mungu alikupa na Mungu huyo kachukua. Kwanza yule sasa hivi anaitwa Jalala kwa sababu amefia kule kule. Hujamshika hata kumshika. Leo utalia. Mwanangu, acha na machozi hayo, futa machozi yako.
Sababu sitaki nikuone ukilia tena. Saa zote unakuwa kama nguruwe yuko kwenye banda, kitu gani? Eh? Unajaribu hilo sura kwa nini lakini? Maji yakishamwagika mwanangu hayazoleki. Ukilia sana chango likiguna, huwezi ukapata tena ujauzito mwingine. Unalijua hilo? Chango linapokea uchungu mwanangu, likiguna tu wewe huwezi kuzaa tena, utakuwa mgumba. Utabakiaga nilishika mimba, nilizaa bahati mbaya. Miaka mingapi ndo basi forever imeondoka. Upo na yote umeyataka wewe. Tatizo mwanangu sabi mbishi. Eh? Nilikuwa nakwambia mimi, unaenda wapi? Kwa rafiki yangu, pale naenda kwa rafiki yangu. Kwa rafiki hurudi. Ukija hapa, mama, tulienda kule, nimesindikiza, nimechelewa, nimelala. Mara wiki, mara mwezi kakuharibu tena. Ngwi, umebakia wilu. Kakupali mimba mwenzio shui, kaondoka. Hebu niangalie mimi mamako. Hali yangu nilokuwa nayo. Hohe hahe. Eh? Mbele hakuchezi mimi, nyuma hakutingishiki. Lakini mama watu nimesimama, nitamtupia nani? Wewe ni mwanangu mimi. Nani nitakayemtupia maskini ya Mungu? Eh? Nimehangaika mimi mashariki mimi, magharibi, kaskazini, tukipata tunakula, nikikosa mimi nakukorogea hata uji ili mradi tumbo lipate moto. Mpaka leo yamekuja kufikia hivi. Bado wewe unakaa unalia tu. Wewe unalia tu. Hivi mimi na wewe nani mwenye uchungu zaidi?
Mimi hapa sababu ndo mwenye mtoto.
Wewe ndo una uchungu zaidi kwa sababu una mtoto. Kwa sababu mimi nilikuwa sipendi kushika mjukuu. Hivi saizi hapa nimekaa, si ningekuwa nakilea mwenyewe, nacheka nacho mwenyewe. Si ningekuwa nasikia raha. Hivi tumekaa hivi nyumba ile kimya. Hamna hata kelele kama misukule. Na raha gani mimi hapa nilipo? Mimi naumia. Na maumivu haya mawili. Na maumivu mimi ya kukosa mjukuu. Na maumivu mimi nimeenda kukopa hela. Hivyo unalijua hilo? Nimekopa 250,000 za watu, nadaiwa unavyoniona hapa, na deni. Nadaiwa kwa ajili yako. Wewe unafikiri kuna hospitali sasa hivi ya bure? Ukishanyanyua mguu nyumbani kwako ukiingia hospitali tungwi ujue kabisa hela ile. Kwa hiyo unajua mimi hela nimeipata hapa. Sasa wewe endelea kulia. Endelea na upumbavu wako wa kulia. Na nikija kukuona tena unalia, wewe lideni mimi nitakusaidia wewe.
Sasa mama, mimi hiyo hela mimi naipata wapi?
Sasa mimi mama hela yote naipata wapi? Kama wewe unakosa kuipata mimi nitaipata wapi? Eh? Jifikirie mwenyewe, mimi umri wangu huu niliokuwa nao. Zee gubeli nishakwisha. We msichana mbichi, sema umejaribu mwenyewe na uhuru wako. Leo nakuja kuniambia utaipataje, utaipataje? Mimi nitaipataje? We mjinga nini? Muangalie, usiniangalie mimi. Mishavu kaa pundili. Utailipa hiyo. Utajua utazunguka kote unakojua. Kama ulivyozunguka mwanzo ukalileta la kulileta, na hili hapa utazunguka nalo utalilipa. Suli likoroga utalinywa, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Kuna mzigo wangu ule ambao ulikuja kuniazima pale. Na ule mzigo kiukweli